Na
Laki mwandishi uchukue, mwandishi njoo uchukue laki hapa, njoo uchukue laki hapa. Simba inatoboa.
Simba na
inatoboa kimataifa. Mtu kashiba gari lake, kashiba gari lake tayari kakaga, oh, Matola aondoke. Ah, tafanyaje sasa? Toa maelezo ya kutosheleza akina kabisa kichwani, mtu kamuingia mpaka nyekundu, mtu kabisa kolomelo, hata njano kupewa. Hali paka njano.
Kapewa?
Kipesa kolomelo, kipesa kolomelo, mtu cha kolomelo.
Ni siku nyingine tena, karibu sana katika dawati la michezo, na nikukumbushe kwamba hii ni Sports Wave, mawimbi ya michezo ambayo yanakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, na hii leo nimeweza kutembelea tawi la Simba hapa Gongo la Mboto kuweza kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo hususa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii leo ninaye mgeni ambaye nimeweza kumkaribisha katika chaneli yako pendwa ya Sports Wave. Lakini wewe ambaye unatuangalia hivi sasa, ni kusii uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unapata kuangalia video hii bana. Bila ya kuchelewesha muda, twende tukazungumze na ndugu yangu masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yamenifanya niweze kumtembelea hapa kijiweni. Bana, mambo vipi?
Poa mheshimiwa, vipi?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu, niambie.
E bana, ndani ya Simba Sports Club kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinahusisha wachezaji kusajiliwa, lakini mpaka hivi sasa hakuna hata mchezaji mmoja aliweza kusajiliwa ndani ya Simba Sports.
Swala la tetesi za usajili, mimi nina imani uongozi upo, umeelewa? Kama kuna wa vyuma vinatua pale Simba Sports Club, nadhani wao watatupa taarifa kwamba anasajiliwa nani, anaachwa nani. Mimi naamini uongozi upo pale club, ili jambo lipo, na mheshimiwa Ahmed Ally mtu wa media atatujuza vizuri tu bwana, nani anaingia nani anatoka, hivyo yani mheshimiwa.
Jean Charles Ahoua akiondoka ndani ya Simba Sports Club, lakini mpaka hivi sasa haionekani replacement yake ndani ya Simba Sports.
Swala la Jean Charles Ahoua nadhani replacement yake itapatikana. Watu wapo mwamba wanafuatilia, viongozi wapo, kama hivyo navyoisha ile nani michezo ya Kiafrika ile, mnaona Afrika ile, watu wanaangalia nani anafaa kwa mashindano yale aje, nani aondoke. Mimi nina imani nalo, wala shaka sina, yani sina shaka nalo, yani binafsi yangu, yani na imani kwamba Simba inasajili wachezaji wazuri. Bahati mbaya tu yani wanakuwa na ile sitofahamu fulani. Mfano kama ukimzungumzia mchezaji huyu beki wetu wa nini wa Kameruni wacheza kwa Afrika anaitwa nani yule?
Che Malone Fondoh.
Simba amemwacha kutokana na ile maneno ajabu ajabu tu, hafai hafai hafai, siku kwa siku kakiwasha mwanzo mwisho. Umeelewa? Vitu kama hivi viongozi bidi wakae waangalie kichwani, wasisikie zile propaganda za watu mtaani. Unaona, kama Konde Boy hafai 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 hafai, lakini angalia kwao kwa walivyokiwasha.
Hapo unamzungumzia Luis Jose Miquissone.
Jose Miquissone yani. Angalia alivyokiwasha kwao. Kwa hivyo vitu kama hivi una msingi viongozi wasio na kurupuka. Umeelewa?
Lakini mpaka hivi sasa viongozi wa Simba Sports wanaonekana kama wamefeli katika usajili. Ukimwangalia Anthony Mligo hivi sasa anatafutiwa mbadala wake ambaye tetesi nyingi zinamhusisha Kibabage kutua ndani ya Simba Sports.
Kwa swala la Kibabage na Anthony Mligo, swala la Kibabage kama Kibabage ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Umeelewa eh? Sasa uwezi ukakata moja kwa moja kwamba bwana Kibabage sio mchezaji mzuri. Hapana. Umeelewa? Lakini mimi kama mimi binafsi yangu ningependelea atafute mbadala, atafuta Kibabage. Yaani mimi tu yani kama mimi yani. Umeelewa? Maana wachezaji wapo Afrika, wachezaji wazuri wako wengi tu. Au Tanzania hapa haijesha yote kwa wachezaji. Mimi kama mimi yani silazimishi mfumo ni viongozi, hapana. La, wao kama viongozi wameona anafaa Kibabage, ima na manufaa na Simba. Sawa, ana shida.
Kwa hiyo maana hiyo kwamba Simba waende extra mile kwenda watafute mchezaji mwingine, kwa maana Kibabage na Mligo level ni sawa.
Ehe, hapo umegusa. Hapo mambo umenena. Hapo umenena yani. Mia filimia yani.
Lakini ukiangalia ndani ya Young Africans hivi sasa wamekuwa ni watu wa kupiga bao. Allan Okello ametua ndani ya Young Africans, lakini mwenyekiti wa Simba Sports aliweza kuthibitisha kwamba walienda na ofa, lakini walishindwa kuvunja mkataba wa Allan Okello na hatimaye Allan Okello 2025-26 yupo ndani ya uzi wa Young Africans.
Nilimsikia mwenyekiti anazungumza swala la Allan Okello akasema wao ndio waliowahi.
Kwenda kuwekeza pale, ila watu nyuma huko wakazunguka. Umeelewa? Sasa sijajua hapa mheshimiwa mwenyekiti hapa na nini kilichomfanya yeye asite mpaka baba atupige bao.
Amezunguka au tajiri hana hela?
Tajiri hela nayo bwana. Mo hela nayo. Yaani Mo ana, ila kuna watu nyuma ni huko, yani nyuma ya Mo, yani ile wanampa staki. Lakini mwenye tajiri mimi na mheshimiwa namkubali hela nayo. Umeelewa?
Ndio kina nani hao wanampa staki tajiri?
Wako watu wanampa staki. Sababu tajiri akihojiwa kuhusu swala la timu anaongea, bwana mimi pesa natoa. Umeelewa? Sasa kama mheshimiwa tajiri pesa natoa za usajili, kati kuna nini hapa kitu? Hapa ndo siri iko imejificha katikati hapa. Umeelewa?
Wewe unaifahamu hiyo siri?
Hiyo siri kuijua kiundani zaidi, kiujua kiundani zaidi. Mjomba yacha. Ila ni hivi, Simba Sports Club sio timu mbaya. Wachezaji wako pale sio wabaya, ni wazuri, isipokuwa uongozi tu kuwaweka sehemu moja, kuwa Simba nguvu moja, nguvu moja kweli. Mfano mathalani leo hii Simba nguvu moja tofauti na nyuma. Simba nguvu moja inahitaji mheshimiwa mwenyekiti Mangungu ajaribu hapo, atenge muda matawi yote Dar es Salaam, viongozi matawi yote Dar es Salaam ajaribu kuweka pamoja kwamba tunafanya nini, tunaelekea wapi. Hii ndio Simba nguvu moja enzi hizo.
Ndio maana kuna mshabiki mmoja wa Young Africans anasema hivi sasa Young Africa Simba Sports kumekuwa na nguvu ya mgawanyiko.
Hapo yeye kaangalia hilo, mgawanyiko upo sio mkubwa sana. Mgawanyiko upo sio mkubwa sana. Kwa hiyo mgawanyiko upo tofauti na zamani, lakini kuna umuhimu viongozi wetu wakae chini waliangalie hili, umeelewa, waiweke Simba nguvu moja. Inahitaji Simba yenye nguvu ya kipindi kile, sio ile ya huku imeenda huku, hii imeenda huku. Hapana, mimi binafsi yangu hapana. Mfano kama mathalani swala la kadi, umeelewa, mpaka sasa hivi and then mwaka huu watano unafika, umeelewa, mwanachama mpya hajafanyaje, hajasajiliwa miaka 5 mjiblo, hebu angalia swala la kadi.
Watano
Ina maana mtu mmoja wa kadi anaweza kalipia kadi mfano 5,000. Nchi nzima ina wanachama Simba milioni ngapi? Mfano milioni 30. 5,000 mara 30 shilingi ngapi? Kwa hesabu ya haraka shilingi ngapi inaingia?
5,000 milioni.
5,000 Umeelewa eh? Mamilioni ya hela yamepotea hapo. Sasa hili kuna umuhimu viongozi akae liangalie. Umeelewa? Kuwepo na usajili kila tawi kuna viongozi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tawi la Gongo la Mboto hapa yuko mheshimiwa Bwana Yasini. Tawi letu ile hapa anaonyesha vizuri sana. Aye mheshimiwa Yasini anajua wanachama, huyu mwanachama, huyu si mwanachama. Umeelewa? Kwamba huyu si mwenzetu, huyu mwenzetu. Kila tawi upatikanike usajili upya wa kadi.
Turudi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ukiangalia kikosi cha Simba Sports imekuwa ni kama kila mchezaji anacheza kivyake, na ukiangalia timu nzima ni kama haina muundo maalum wa ndani ya kiwanja.
Yaani unazungumzia Simba, maana Simba kama sasa hivi mfano unazungumzia Simba tunaenda kwenye kombe la Mapinduzi kule, au unazungumzia Simba kwenye klabu bingwa, maana ni ipi katika yote? Ni Simba moja hii. Maana kuna Mapinduzi kule kuna wachezaji lakini wameingia, wageni wameingia, wajaribio. Ipi unazungumzia hiyo?
Simba ya NBC, Simba ya klabu bingwa, lakini pia Simba ya Mapinduzi.
Umoja upo. Umoja upo.
Lakini haina muundo maalum ndani ya kiwanja.
Muundo maalum haina kuna nini haina, mimi nakatalia. Si kweli. Muundo maalum upo. Unaona watu wanacheza vizuri. Ni makosa madogo madogo tu kukaa mheshimiwa kocha akafanya nini, afanye nini, achiwe muda kocha mpya huyu. Achiwe muda, aiweke timu katika hali nzuri. Kuna ambao mmoja hakuna, mimi nakataa, si kweli.
Lakini Simba Sports kumekuwa na desturi moja ambayo mashabiki wengi wa Simba Sports wamekuwa wakilalamikia ni kwamba anapokuja kocha ndani ya Simba Sports, basi kule alikotoka wachezaji wengi watasajiliwa kutoka kule. Hivi sasa baada ya kutua Steve Barker ndani ya Simba Sports, kunahusishwa ama tetesi ipo kwamba anakuja pale akitokea Stellenbosch ndani ya Simba Sports. Lakini pia namba 10 ambaye anakuja kuchukua na namba ya Jean Charles Ahoua pia anatoka Stellenbosch. Kumekuwa na desturi hiyo.
Kocha yeye ni mwenye akili. Mimi naamini Simba, viongozi wa Simba wana akili nzuri kichwani tu. Kumleta kocha huyu anajua kwamba kocha huyu anafaa ataendana na Simba. Sasa kama ni hitaji la kocha, huwezi kumpinga kocha. Kama hapa huyu bwana mchezaji wa Stellenbosch anafaa, yeye amemuona, huwezi kupingana na maamuzi ya kocha. Utakuwa yeye kichwani kwako kuna matatizo ya akili. Umeelewa? Ndio maana ukimwamini kocha, mkabidhi timu, mwambie kocha anataka nini. Yeye anakuambia anataka huyu, anataka huyu, anataka huyu. Basi sisi tumwamini kocha. Upo hapo.
Kama kuna mabeki yeye kocha kawataka, kama anataka huyu na huyu na huyu. Is okay, sahihi.
Elie Mpanzu Kibisawala ukimwangalia katika michuano ya Mapinduzi ni kama ameshuka kiwango ndani ya Simba Sports. Matarajio yalikuwa makubwa, lakini mpaka hivi sasa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba matumaini yameshuka juu ya Elie Mpanzu Kibisawala, juu ya kiwango chake.
Elie Mpanzu Kibisawala mtu wa Kongo, mimi nadhani watu apewe muda. Umeelewa? Hili jambo hata mwanzo nilizungumza na nilikwambia pia kwamba mchezaji ukikurupuka unavyotaka wewe tofauti na mfumo. Mfano kama beki nilikutajia hapa wa Kameruni yule, sawa, ile kumwacha mwanafai kumbe anafaa. Elie Mpanzu mtu ni kumpa muda tu, ni kumpa muda. Mimi binafsi yangu namkubali bwana yule mwamba,
lakini kashacheza tayari takriban misimu miwili ndani ya Simba Sports.
Na hiyo sio hoja, hiyo sio hoja. Mimi naamini msimu ile haijafika, ile tukamsahau, yaani wote tukamsahau. Mimi naamini msimu ile haijafika.
Lakini mchezaji ambaye mwenye viwango vya juu ana kliki kwa haraka zaidi ndani ya timu yoyote barani Afrika, si hapa Afrika basi timu yoyote anapoenda mchezaji mwenye daraja la juu, basi hauwezi kumpa muda mrefu kuingia ndani ya kikosi cha kwanza. Elie Mpanzu hivi sasa ana muda mrefu ndani ya Simba Sports, lakini bado hajaonyesha kile ambacho anapaswa kuonyesha ndani ya uzi wa Simba Sports.
Ameshaonyesha. Ukisema hajaonyesha unajua utakuwa umemkosea adabu yani. Umeelewa? Kashaonyesha, kacheza mpira, kashatoa assist, kashafunga. Umeelewa? Sema wewe tu labda ile unataka labda ule wingi wa magoli. Mpaka watu kuonyesha si kweli. Ameonyesha. Onyesha kiwango kizuri tu. Tusiwe na haraka na hilo. Kimfano kama Ateba Mbida. Watu Ateba fai, Ateba fai, Ateba fai, kumwacha mfuatilie huko alipo.
Anaweka kila siku.
Haya kuuliza mjomba, hayo sio ya kuuliza. Hayo sio ya kuuliza mjomba. Umeelewa? Kwa Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Ni mchezaji mzuri, tumpe muda, mafanikio yatapatikana tu. Mimi na imani hilo.
Wewe unadhani makelele yanatoka wapi? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakilaumu baadhi ya nyota ndani ya kikosi hicho kuwa wanacheza chini ya kiwango na kupelekea timu kutopata matokeo mazuri ndani ya Simba Sports.
Makelele, unajua sisi washabiki tuna utofauti wa uelewa. Umeelewa? Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio karata. Kwamba eti karata umezificha hizo zionekana. Umeelewa? Na kila mtu ana uoni wake. Sisi mashabiki hasa wa Afrika Tanzania ni watu wa kutaka shortcut na matokeo. Laitani mfano kama kwa ni Arsenal ndio iko Tanzania, basi habari jengo sheti ya moto. Mimi nakwambia mjomba hilo fact, na mimi naongea fact yani. Ile Arsenal ile ilikuwa ndo Tanzania hapa. Sasa sheti ya moto ile jengo. Kwa sababu wengi wanataka ile shortcut and clear, mafanikio yaonekane kwa wachezaji. Mtu analalamikia huku, anaongelea huku, anaongelea huku, haiko hivyo. Haiko hivyo hata mara moja. Umeelewa? Jopo la usajili lipo, jopo la uongozi lipo, makocha wasaidizi yupo, mzee Matola pale. Bwana mimi namwamini 100% mwamba Matola.
Lakini watu wanampiga kelele sana aondoke.
Uelewa kichwani mdogo. Uelewa ni. Sasa mtu hapa Matola aondoke, au utaje sababu za msingi ni zipi? Sasa aseme bwana simtaki Matola, ana moja, ana mbili, ana tatu. Umeelewa? Kutoa sababu, mfano mwenyekiti wa tawi langu Yasini hapa. Simtaki mwenyekiti wa tawi langu Yasini, sababu nazo kumtoa. Moja, mbili, tatu. Kama hana, anaongoza vizuri, shida hakuna. Sasa toa sababu ambazo zinamfanya mpaka Matola umkatae. Mtu ana atoke tu. Si utoe sababu kwamba labda either anamshauri vibaya kocha, kwamba kocha anapanga ile anampangia kikosi, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mtu anaongea kwa utashi wake tu. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na uhuru. Mathali mfano kama uhuru uleta yeye leo hapa kuja kunioji mimi bwana Masu, Gongo la Mboto hii. Umeelewa? Sasa watu watumia uhuru vibaya kwenye klabu. Unamvaa nani Matola kwa kosa gani? Si utoe vielelezo na nini na vigezo.
Sababu kubwa ambayo inawafanya watu wengi kumpigia kelele Matola kwamba anapokuja mwalimu mgeni baada ya kufukuzwa yule mwalimu, akipewa timu Matola, timu inafanya vizuri.
Sababu za kijinga hizo bwana, sio kweli. Hizo ni sababu za kipumbavu za yani ni uelewa mdogo kichwani, si kweli yani. Hizo si kweli. Si kweli. Ile Matola ana historia nzuri. Matola akacheza Simba, anajua Simba kindakindaki. Umeelewa? Anajua atakapobakiwa na timu kaja kocha kigeni, anajua pana mfumo kwa moja mbili tatu. Kocha kaondoka, anza 442, 441. Anajua Matola hilo.
Umeelewa? Ni uelewa tu mtu binafsi tu. Sasa uhuru watu wa vyombo vya habari kuhoji watu wanatumia vibaya. Ikiwa kama hilo mtu kashiba gari yake, kashiba gari yake tayari kakaka, oh, Matola aondoke. Ah, tafanyaje sasa? Toa maelezo ya kutosheleza akina kabisa kichwani mtu kamuingia. Umeelewa? Kama kafanya kosa moja mbili tatu. Sasa uhuru watu wasitumie vibaya. Umeelewa? Kuna uhuru na kuna ile vishandu. Mfano mathalani, wewe mmoja mtu wa Yanga. Kivyovyote vile atavaa jezi ya Simba lakini ni Yanga. Lazima ataiponda Simba.
Huku amevaa jezi ya Simba.
Eh, kama jezi ya Simba.
Kumbe ni Yanga.
Eh, kumbe ni Yanga. Mtu anavaa jezi tu kama hivi tu yani. Umeelewa? Na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa hoji watu, lazima basi mkishindwa kwa daikadi mwende kwa matawi yao. Je, huyu Simba kweli muoji au Yanga kweli? Huyu mtu barabarani tu hivi anaongea. Ah, ataongea utumbo mtupu, atatokana na uongozi wote. Yeye ni Yanga. Sasa kuna baadhi ya watu hawaelewi hilo. Ah, bwana kaongea fact mshikaji yule yule pale yule. Kaongea fact yule bwana yule. Sahihi kweli bwana yule. Hatumtaki Matola. Hatumtaki Matola. Ah. Anasema hatumtaki Matola, yeye mpira hakucheza. Haujui. Yaani hajui kila kitu tu. Madam tu aamue kuzungumza hivyo. Hai hatakiwi hivyo ndugu yangu. Hatuendi hivyo. Haitakiwi hivyo.
Simba Sports baada ya michuano ya Mapinduzi kumalizika na kutoka katika hatua ya awali kabisa, mnarudi mechi ya kimashindano kabisa ni katika klabu bingwa barani Afrika, huku ukiwa na alama 0. Mmejipangaje?
Kuna nakumbuka si mwaka juzi vile, si mwaka juzi kitu kama hicho. Tulikuwa tuna alama 0. Unakumbuka eh? Tukacheza na watu, akafunga mtu goli 6 vile 6 6 6 6 kwenye 6 hapa Taifa hapa.
Simba Sports alipigwa na Raja goli 3, akaja akamchapa Vipers.
Asante umenikumbusha mjomba wangu. Umeelewa eh? Kwa hiyo kudrop katika hilo ni jambo kawaida tu, lakini mimi naamini mwamba, naamini yani. Ah, Simba mimi natoboa mwanangu.
Simba
inatoboa kimataifa. Njoo ndai lako hapa tatawini. Mimi ndo Masu. Inatoboa ni mwanangu yani.
Shilingi ngapi sasa?
Wewe ndio tawini hapa.
Shilingi ngapi?
Wewe shilingi ngapi? Mimi na laki yako.
Sema wewe.
Ah, mimi na laki yako mwandishi, ndio chukue laki yako hapa.
Na
laki, mwandishi ndio chukue, mwandishi ndio chukue laki hapa, ndio chukue laki hapa. Simba inatoboa.
Simba na
inatoboa kimataifa.
Mechi inayofuata zidi Esperance de Tunis, Mwarabu nje ndani utamweza?
Ah, kwani asiwezekane? Anawezekana tu.
Lakini kwa Mkapa sasa hivi imekuwa sio tishio kwa sababu mechi ya mwisho unakumbuka ulifungwa goli moja hapa na Petro.
Ah, Petro Disi.
Petro di Luanda ya Angola.
Ya Angola. Umeongea nimekuelewa ukisema hivyo. Kwamba ile kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi tena imekuwa mtihani. Lakini mimi naamini kwa uongozi uliokuwepo madarakani, kwa kocha alikuwepo huyu mpya, lazima ule mfumo ataubadilisha. Si ataangalia klipu zile zilizocheza kwamba nimekosea wapi, ilikuweje kuweje, mambo atakaa sawa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Slogan yetu ndio ile ile. Ile ile miaka zote kwa Mkapa hatoki mtu. Nipo hapa Gongo la Mboto.
Lakini ukiangalia Young Africans wameweza kukimbia ule uwanja, sababu kubwa wanasema Simba mmeweka vitu vyenu, lakini mwisho wa siku vinawazuru wenyewe wenyewe.
Ah, wale wachawi. Yanga washirikina mjomba. Wewe mboka wewe wewe washirikina wa mbale. Sasa uwanja ndio tunacheza huu. Wale washirikina wazee wa hivi yani. Unaona tuna logo hapa, alogi mtu yoyote tu sasa wao moyoni mwao. Umeelewa? Kuna sometimes mechi inaweza yaani wachezaji zaka hako fiti wakafanya vibaya, hii ipo kibinadamu. Sasa wao akifikia hesabu hizo tunalogwa, hao loge nani?
Sasa hivi wamehamia Zanzibar.
Eh? Wale waoga. Yaani uchawi amekaa mbele washirikina. Hivyo yani mjomba nakwambia yani. Eh. Yaani uchawi amekaa mbele kuliko uhalisia mpira. Eh.
Lakini sasa hivi Young Africans ukiangalia katika uwanja wa Amani kule wanapata matokeo.
Kupata matokeo kwa Yanga kwa uwanja wa Amani wanapata matokeo. Ujanja ujanja. Ah, kama mechi ya juzi unaona mtu kasukumwa hivi kapewa kadi nyekundu, mtu kapewa kipesa kolomelo. Hata njano kupewa. Alipa kadi njano.
Kapewa?
Kipesa kolomelo, kipesa kolomelo, mtu cha kolomelo. Kapewa kadi. Anakuuliza kapewa kadi?
Hajapewa.
Mfumo kina Kayoko wako wingi kwa Yanga.
Kayoko
wako wengi. Sio mimi mnaika Kayoko yule tu. Kina Kayoko wako wengi mjomba unajua eh. Jiulize mjomba, kipesa cha kolomelo na mtu kumsukuma kumgeuza kimtu hivi. Yupi apewe kadi?
Mechi Pepsi.
Ulisikia media imeongea media kuhusu jambo hili?
Hajaongea.
Kwa nini?
Sasa bingwa mshindani, bingwa mteuliwa.
Ah, kwa kumbe kuna bingwa mshindani na mteuliwa.
Wewe mteuliwa, Yanga mteuliwa yani.
Yanga mteuliwa.
Ujanja marefa ni. Mteuliwa ni. Wewe macho si unayo mwandishi, wewe macho una. Macho unayo, akili unayo.
Ninayo.
Kwa staili hiyo unasemaje? Nikuulize yeye sasa mjomba. Kwa staili hiyo unasemaje? Nijibu. Hapo huwezi kujibu.
Kwa Simba Sports
Yanga wanapewa na mfumo kina Kayoko. Wewe angalia mechi zao nyingi sana. Hivyo yani. Wazee, mkono umeenda mbali. Hivyo yani.
Kwa matumaini yapo ya kufuzu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mjomba, nauli ya mambili mambili. Njoo chukua laki yako hapa.
Mimi nitakuja unajua.
Mjomba, njoo hapa, mimi ndo Masu. Ukija Ulongoni Masu ulizia Masu, ukija Gongo la Mboto ulizia Masu. Mimi ndo Masu, ama Masu wawili kwanza. Jina langu na Fizo Masu. Njoo uchukue lako hapa sipofuzu. Laki yani kanga kanga chukua laki. Nenda kai nyumbani.
Bwana Mr. Masu anamaliza namna hiyo akitoa kauli yake ya mwisho kwamba Simba Sports kufuzu hatua ya michuano ya klabu bingwa basi ni lazima, na asipofuzu ameniahidi hela nono sana kuja kuchukua hapa katika tawi la Simba Gongo la Mboto. Bwana, shukrani kwa kutuangalia hadi wakati mwingine na asante.